Mashirika ya kijamii yametoa wito kwa IEBC kutowaidhinisha viongozi waliohusishwa na ufisadi au wasio na maadili mema kuwania viti tofauti katika uchaguzi mkuu wa Agosti. Mashirika hayo yameorodhesha majina 25 ya wawaniaji hao wanaosema wanafaa kupewa kadi nyekundu. Nayoma Sampao anaarifu.
Huku siku 78 zikisalia kwa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, azma ya baadhi ya wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali sasa imekumbwa na kizingiti, huku mashirika ya kijamii yakitaka viongozi waliotajwa kwa kesi za ufisadi na kukosa maadili mema kutoidhinishwa na IEBC. Mashirika hayo yametoa majina 25 ya viongozi wanaowataka wazuiliwe kuelekea debeni. 12 kati ya 25 hao wanaegemea mrengo wa Azimio, 9 wanaegemea mrengo wa Kenya Kwanza, huku 4 wakiwa ni wagombea huru.
With the 9th August 2022 general elections drawing closer, we note that various political formations have nominated candidates to vie for elective seats, and various individuals have also presented themselves to contest as independent candidates. Regrettably, a number of these political aspirants have tainted integrity.
Mgombea mwenza wa tiketi ya UDA Rigathi Gachagua ni kati ya wale waliotajwa. Gachagua anadaiwa kuhusika na kesi ya ufisadi katika kaunti ya Nyeri. Kesi hiyo tayari iko mahakamani. John Waluke, mbunge wa Sirisia ambaye alipatikana na hatia ya kutapeli bodi ya nafaka na mazao kima cha milioni 300, pia ametajwa. Sospeter Ojaamong ambaye amehudumu kama gavana wa Busia kwa mihula miwili na ambaye anawania kiti cha Teso Kusini na tiketi ya ODM pia ametajwa. Ojaamong anakumbwa na madai ya kuitapeli serikali ya kaunti ya Busia shilingi milioni 8. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ambaye sasa anawania kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa chini ya chama cha Wiper angali anachunguzwa na tume ya EACC. Sonko anatuhumiwa kwa kuingilia utoaji wa kandarasi katika kaunti ya Nairobi, ikiwemo kandarasi ya kampuni ya mafuta ya Kenya Pipeline ambapo anadaiwa kupata hongo ya bilioni 1.3.
We call on electoral vetting institutions to exercise their mandates and bar all corrupt and unethical aspirants from vying in the elections.
Wapo viongozi wengine waliotajwa na mashirika haya yakipendekeza kwamba wasiidhinishwe na Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC kuwania nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu. Siku chache zimepita, mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji na afisa mkuu wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC wamesema kwamba viongozi wote walio na kesi za ufisadi na kukosa maadili mema hawafai kuidhinishwa. Mashirika haya yameanzisha kampeni ya siku 70 ya kuwasihi Wakenya kutowachagua viongozi hao iwapo IEBC itawaidhinisha kugombea. Kampeni wanaoita Kadi Nyekundu mwaka wa 2022. Nayoma Sampao, NTV.